Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Katika kila Muislamu anaamini kwamba kuna kiyama, na kiyama cha kwanza ni kiyama cha Muislamu cha kufa, yani ile kufa ndiyo kiyama chako kwanza. La pili, tunaelewa kwamba mtume mwenyewe aitwa nabii wa akhir zamani, kwamba yeye ni mtume wa akhiru zamani. Kwa hivyo hatuna shaka kwamba hii ni akhiru zamani. Alafu alama nyingi ambazo ziko zimetokea kulingana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na tumeshaziona. Na alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haziji kwa namna ile unayofikiria, huja kwa namna nyingine, kwa sababu ni mtihani. Haiwezekani mtihani kuuliza swala ile unayoielewa, unapata swala ambayo iko tofauti ili utumie akili yako kuijibu ile swala. Kwa hivyo tunavyosema kwa namna yote itakayokuwa ni kwamba mtumi mwenyewe ni mtumi wa akhiru zaman, na tumeketi mpaka sasa miaka 1400 bado tuko, hakuna tena akhiru zamani nyingine. Hii ndio akhiru zamani, na ndio maana alama zote za akhiru zamani tumeziona, hatuna haja kuzihesabu. Kila sampuli tumezielewa, na kuna mengine ambayo bado, moja kubwa ambalo bado, na kwa bahati yetu ni kwamba mlango wa toba haujafungwa. Kwa hivyo ni sisi kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama wanavyosema wenye ndege wenye kusafiri, badana bilhubuti tadrijiyan ala matari al-akhirah, yani tunaanza kuteremka sasa kidogo kidogo katika kiwanda cha ndege cha akhira. Na hiyo ndege inaposema kwamba tumeanza kuteremka, huwa inachukua nusu saa mpaka kutulia kuwa imekwisha kuteremka. Kwa hivyo hatujui ni wakati wote tutaingia katika kiyama, kwa sababu Mtume atuambia wa inna sa'ata kalhamilil mutim la yadri ahluha mata tufajiuhum bilwilada. Kiyama ni kama mwanamke mwenye mimba iliyotimia kuzawa, wakati wowote hawajui wale watu wake wa ule mwanamke kwamba aweza kushtukia kwamba amezaa ule mwanamke. Kwa hivyo sisi na sisi twaweza kushtukia tu, hatuna haja ya kubabaika, hakuna la kutubabaisha. Hii ni ndia ambayo tumeelezwa mapema. Sasa kama umeelezwa mapema, jambo gani la kubabaisha? Na ile hali umeelezwa, umefahamishwa, umesomeshwa, na kama hukusoma ni shauri yako. Umepewa vitabu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hateremshi adhabu mpaka kwanza apeleke nadhir, mtu wa kueleza. Na mahali ikiwa hakuna nadhiri, hakuna mtumi, watu hao hawaadhibiwi wala hawaandikiwi dhambi. Sasa sisi nadhiri tumepewa kila kitu. Kuna wengine wamepewa nadhiri nywele nyeupe, kuna wengine wamepewa nadhiri ni hii Qur'ani na hadithi, wengine nadhiri ni mtumi bashiran wa nadhiran, wengine nadhiri ni mambo chungu nzima ambayo kwamba ya kukhofisha wewe uweze kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sasa imekuja hali kama hii ya corona, hatujui hapo mbele Mwenyezi Mungu kuna muda gani au hakuna, ndio imekoma au inaendelea. Lakini sisi tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe usahali katika hili jambo. Ama mipango yake Mungu aliyoipanga kwamba sasa itakuwa ni mwisho na namna ambayo kwamba dunia ataitia nanga, ye mwenyewe ndio aelewa. Sisi ni wajibu wetu kukaa tayari, kujiandaa. Imetokea hali hii ya kufungiwa ndani, kukaa ndani ya majumba. Sasa ni wajibu wetu kule ndani ya majumba swalatul jamaa zihifadhiwe. Uwe na barnamiji wakati kama huu. Nyumbani kwako lazima kuwe na barnamiji. Sasa mko nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jioni mtafanya kitu gani? Kuanzia magharibi mpaka asubuhi kutafanywa kitu gani? Mtapata faida kubwa kabisa ya kutumia wakati huu. Na ziko program nyingi.
Na kuna program nyingine free online waweza kupata ukitafuta, ya ambazo kwamba zafundisha kila kitu, hifdhul Quran, masomo ya skuli, masomo ya madarasa. Kuna wenzetu ambao kwamba tayari wameandaa mitandao ya kufundisha madarasa. Kwa hivyo jaribu kuitafuta, utapata ndani ya nyumba. Sasa ni wakati mzuri kabisa. Huu wakati lazima ustafidi. Si tumeambiwa kwamba tuwe na distance, yani tuwe na mwanya, tukae mbalimbali, atabaudul ijtimai, social distance, kitu kama hiyo. Sasa tumeambiwa kuweka hii, sisi hatuwezi kuwa mbalimbali, lazima tunakuwa karibu. Tunakuwa mbalimbali ziwiliwili zetu, lakini tuwa karibu nyoyo zetu. Kwa hivyo sisi tuwa karibu zile nyoyo, tusikubali kuwa mbalimbali, lakini ziwiliwili tukubali, kwa sababu yaweza kuwa ni hatari kwetu lau tutakurubiana. Sasa tunaziweka ziwiliwili mbali, lakini tunaziweka nyoyo karibu karibu. Sisi tumesikia wengine walalamika kwamba huu wakati kutakuwa na balaa kubwa, watu wakikaa nyumbani watakuwa sasa hawasikizani, kuna talaka nyingi zitashuka. Haina haja ya talaka, sasa ndio wakati wa kupendana, muelewane. Ulikuwa huna fursa ya kukaa nyumbani kupanga mambo, sasa mukae mupange, ili mambo haya, ili corona ikiondoka tayari muna program kamili, muna barnamiji ya maisha ambayo mtaiendesha nyinyi katika maisha. Haina haja ya talaka. Mulioania nini? Mulioana kwa sababu gani? Mmeoana, mwapendana, mumezaa vijana, muna nyumba, muna familia. Sasa leo mmeweza kukaa mahali pamoja, lazima iwe ndio wakati. Kama kuna kiwanda kikubwa, muteze mpira na wanao, mufanye matezo mengine, mufurahi, musiwe na dhiki. Hakuna haja ya kukaa mahali kwamba sisi sasa ni labda sisi ni wagonjwa, labda ugonjwa utafika kwetu. Ukiwa umeandikwa kufika utafika tu. Na hivi sasa ugonjwa ulipokuja haukutegua, haukuangalia huu ni nani wala nani, imetukua hata wakubwa wakubwa pia, imewatanganya wote. Kwa hivyo mtu yoyote ni kalamu ya Mungu, wala hakuna mwingine ambaye aweza kufanya kitu. Na kama kuna mwingine aweza kufanya kitu, wako majabari katika ardhi hii wangelikuwa wamefanya, lakini mpaka wamemrudia Mungu, wamwambia kwamba sasa hapa tulipofika sasa tuangojea nguvu za mbinguni. Ah, nendeni, sinyi majeuri, fanyeni mtakalo, sinyi mwaelewa. Lakini sasa wasema tuangoja nguvu za mbinguni, yani hizi za ardhini, kwamba hawana uwezo tena, wamefinywa kidogo tu, wamekuwa hawana uwezo tena. Wamekuja wengine waambia, haya wananchi wangu, subirini kuwakosa wapendwa wenu, watakufa mmoja mmoja mpaka malizike. Hawana uwezo, hawana. Na dunia yote imeelewa kwamba hakuna la ghaliba illa Allah, hakuna mshindi isipokuwa Mungu, na mulku lyauma lillah. Mbali ikiwa iko siku nyingine ya kusema hiyo limanil mulku lyauma, lakini leo imekwisha onekana hilo kwamba hakuna ufalme katika hii dunia isipokuwa ni wa Mungu peke yake. Kwa hivyo ni lazima wakati huu tuupatilize. Hatufai kupoteza huu wakati ukawa tumeuata, ati tuna hofu, ati tutaambukizwa, tutafanyaje? Lazima tufanye lingine. Ikiwa tumezuiliwa, serikali imetuzuia kufanya mambo fulani kwa sababu ya maslahi yetu, ahlan wa sahlan, hatuna zita. Lakini sasa pale tulipo hakuna mtu aweza kuzuia kupanga maslahi yako mengine, mipango yako mingine, mambo yako mengine, mambo ya baadaye, mambo mazuri mazuri kwa wanao. Ufanye mawasiliano. Kuna watu mlikuwa hamwasiliani muda mrefu, umewasahau wengine. Unao wakati leo wawasiliana nao, waulize hali, wajulie. Kadhalika pia wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa nafasi kidogo, ile nafasi yao wasidharau, watoe kwa wenzao, wajue kwamba fulani huu nafasi yake ni dhaifu, muangalie. Huu ndio wakati mzuri sasa. Hakuna wakati mzuri wa kutoa kama huu wa sasa, kusaidia wengine. Kwa hivyo majirani mwaweza kujuana, mkapanga jambo la dini, mkapanga jambo la msimamo na maisha yakaendelea. Hili jambo lisifanye maisha yakazuilika, kwa sababu bado ruhu ziko kwenye ziwiliwili zetu, hatujafa bado. Maadamu una ruhu yako katika mwili, ni wajibu wako kupatiliza dakika zile, uzitumie ili ujue, mwambie Mwenyezi Mungu, hii dakika niliitumia mpaka mwisho kwa ajili ya kufaidisha kwangu na kwa umma wa Kiislamu na wanangu. Kwa hivyo haya yote Ama jambo kubwa zaidi kuliko yote hayo ni ziyadatu alaqatina billah, ni kuongeza mafungamano yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo katika misikiti utasikia mwadhini sampuli nyingine ambao hatukutarajia kusikia, as-salatu fi buyutikum. Hili ni jambo ambalo hatukuwahi kusikia, lakini tumelisikia, na ukiishi duniani utayaona mengi. As-salatu fi buyutikum, mimi nimesikia mtu mwingine akisema kwamba siku hizi maadamu kule msikitini hakuswaliwi na spika haisikiwi, basi mpaka saa 2 huwa alfajiri hajaswali. Sasa hiyo ni hasara. Ni wazi kwamba wewe ni mtu muovu, kwa sababu kama wewe ni mtu ambaye uko karibu na Mungu, walala mapema ili usiku upate nafasi ya kuinuka kuswali tahajjud. Walala mapema ili alfajiri mapema kabla ya swala wewe uko mato, waingojea swala, waswali tahajjud, waswali rak'ata alfajri, waswali salatu alfajri, wakaa kufanya uradi kumwomba Mwenyezi Mungu mpaka ishraq, wana nafasi ya kuswali dhuha namna hiyo. Sasa wewe inapofika wakati huu, huu ni wakati Mungu amekuangalia wewe, amekuweka kukuona wewe, haya ulikuwa yafanya ni kwa ajili ukienda mbio. Ndio maana maanake wasema mimi niko busy, natafutia wanangu chakula, natafuta riziki, natafuta hivi, natafuta hivi. Sasa umepewa wakati, hii ni jambo zuri kabisa. Umepewa wakati mzuri wa kufanya ibada, umepewa wakati mzuri wa kusoma nyiradi, umepewa wakati mzuri wa kusoma juzu. Huu ni wakati ambao kwamba utahitimisha hitima nyingi zaidi, wewe na mke wako na wanao na watu wa nyumbani. Mpaka hii ikiondoka, sisi badali tumekosa pesa, lakini thawabu tumekusanya magunia kwa magunia kwa ajili tuliyofanya ni mema. Kwa hivyo jambo kubwa zaidi ni kuzidisha mafungamano yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuonyeshe Mungu kwamba haya yaliyofanyika duniani ya uharibifu sisi hatuataki. Tumuonyeshe Mungu kwamba hata kama ni sisi tuliyafanya ya uharibifu tumetubia. Ndio hapo tunatadhara, la'allahum yatadharraun, ili tunyenyekee kwa Mwenyezi Mungu, la'allahum yarji'un, ili turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo mawili ndio anayoyataka Mungu. Mungu hatutesi kwa kuwa apenda kutesa watu, angetutesa zamani sana na angalikuwa ametuangamiza haswa kwa maasi yanayofanyika hapa duniani kwa nyanja zote, walosoma wasosoma wote, Waislamu wasokuwa Waislamu wote humwasi Mungu bila kujali, mashekhe na nani wote uasi bila kujali, bila kutumia vile wanavyojua Qur'ani imewaambia, wanavyojua hadithi zimewaambia. Sasa tunamwambia Mwenyezi Mungu, naam, tumekukosea, lakini tumerudi nyuma, Mungu wetu tusamehe, hatutarudia tena. Lakini ikiwa hatutakwenda namna hii, tutapata hasara na huu mtihani tutafeli. Mwenyezi Mungu asijalie kwamba tutafeli. Inshallah Mwenyezi Mungu atufaulishe katika huu mtihani na asifanye mrefu, kwa sababu roho zetu ni hafifu, tutakuwa madhaifu, pengine tushindwe na subra. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.